Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah. Inshallah, baada ya dua hii leo kahudhuria shekhe wetu kadhi wa mkoa huu wa Mbeya. Kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye ataendesha mada yetu ya kwanza. Kwa hiyo tujiandae kwa ajili ya kumsikiliza ili tuweze kuondoka na faida ambayo atakuwa akaitoa kutokana na kile ambacho kamjalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe, karibu sana inshallah.
Inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islamu, hatuna budi kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni binadamu, kwani binadamu ndiyo kiumbe bora kuliko viumbe vyote. Safari moja Imamu Shafi'i na Imamu Maliki walikuwa msikitini. Imamu Shafi'i ni mwanafunzi wa Imamu Malik na alikuwa anafundisha msikitini Imamu Malik. Akaja mtu mmoja akamuuliza Imamu Malik, akamwambia, mimi nimemwambia mke wangu kwamba kama mwezi ni bora kuliko wewe nimekutaliki. Sasa nimemwambia hivyo Imam Malik, nimekuja kuuliza, je, hii tayari imeshatuka talaka kwamba hii ni talaka? Basi Imamu Malik akasema hiyo ni talaka, kwa sababu kuna talaka inaitwa muallaka, ya kutegemeza kitu, kwamba kama mwezi ni bora kuliko wewe nimeshakuacha. Basi wakati anaondoka yule mtu akiwa mnyonge, kwa sababu alikuwa anampenda mkewe na ile ilikuwa ni talaka ya mwisho. Kwa hiyo akawa anaondoka na unyonge kwamba basi tena hii ndoa ndio imeshaisha, mpaka aje aolewe na mtu mwingine aishi naye amuache, ndio nije ni awe wangu. Wakati anaondoka kufika mlangoni, akakutana na Imam Shafi, akamwambia, wewe ulikuwa unauliza nini pale? Akasema, mimi nimemuuliza imamu kwamba kama mke wangu ni bora, mwezi ni bora kuliko yeye, nimemuacha. Amesemaje imamu? Imamu amesema kwamba hiyo ni talaka. Akamwambia, basi rudi, nenda akamrejee mkeo, hiyo si talaka. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lakad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, hakika nimemuumba mwanadamu, tumemuumba mwanadamu katika umbo lililo bora kuliko yote. Kwa sisi binadamu tunatakiwa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa binadamu. Lakini pili, ndugu zangu, tunatakiwa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa Waislamu. Hapa duniani kuna mifumo mingi ya kuishi. Kuna mifumo ya kijamaa, kuna mifumo ya kibepari, kuna mifumo ya kiliberali, kuna mifumo ya dini mbalimbali. Lakini mfumo wa Kiislamu ndio mfumo ambao dini ambayo alikuwa nayo Adam mpaka Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndio dini ya kwanza na ndio dini ya mwisho. Hizi dini zingine ni dini mipango ya watu, ama dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu.
Na hili Mungu amelisema katika Qur'ani sura ya 2 aya 214 pale aliposema kana nasu ummatan wahida, watu wote walikuwa na dini moja. Fabatha Allahu nabiyina mubashirina wa mundhirina, wakatofautiana, Mungu akaamua kuleta mitume. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu sura ya 3 aya 19 anasema inna dina inda Allahi lislam, hakika dini inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwenye aya nyingine Mungu akasema waman yabtaghi ghaira lislami dina falan yuqbal minhu, haiwezi kukubaliwa. Atakayechagua dini isiyokuwa Uislamu basi dini hiyo haiwezi kukubalika mbele yake. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, naye akhira atakuwa kwenye hasara. Kwa hiyo tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa Waislamu, kwani kuwepo katika Uislamu ni bahati, na bahati hii ya Uislamu ni imani yake sahihi, tabia yake sahihi, sheria zake sahihi. Kwa hiyo sisi kuwa Waislamu tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini ndugu zangu, pia tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Unaweza kuwa Muislamu lakini katika zama za Nabii Isa, ukawa Muislamu katika zama za Nabii Musa, ukawa Muislamu katika zama za Nabii Nuh, lakini kuwa Muislamu katika zama za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni bahati kubwa sana, kwani ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni umma wa mwisho, ndio wa mwisho kupatikana hapa duniani, lakini ndio umma utakaokuwa wa kwanza kuingia peponi, lakini ndio umma uliopewa majukumu ambayo katika zama zilizopita majukumu tunayofanya sisi walikuwa wanafanya mitume. Na majukumu hayo ni yepi? Kwa mfano Bani Israil, mwanachuoni wa Bani Israil, enzi za Bani Israil, wale mitume wa Bani Israil sawa na mwanachuoni wa zama zetu. Na Mungu amelisema hilo kuonesha utukufu wa umma huu, akasema kuntum khaira umma, nyinyi ndio umma bora, ukhrijat linnas, mmetolewa kwa ajili ya watu, ta'muruna bil ma'rufi, mnaamrisha mema, watanhauna anil munkar, na mnakataza mabaya, watuminuna billahi, na mnamwamini Mungu. Kwa hiyo sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni watu muhimu. Sisi tunafanya kazi za mitume. Hapa sisi tumewaiteni kuzungumza, tunafanya kazi ya mitume ambayo kwa zama za nabii mitume wa Bani Israili kazi kama hii ilikuwa inafanywa na manabii. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Ndugu zangu, mada ambayo nimekusudia kuizungumza leo hapa kwa mujibu wa imamu wetu Sheikh Mahmudu ni mada inayozungumzia malezi katika Uislamu. Mada hii ya malezi katika Uislamu ukiangalia ni mwendelezo wa mada za Sheikh Dimoso. Kwa nini? Kwa sababu Sheikh Dimoso anazungumzia ndoa, na miongoni mwa matunda ya ndoa ni mtu kupata watoto, na kupata watoto ni jambo moja na kuwa na watoto bora ni jambo jingine. Suala la kuwa na watoto bora linahitaji malezi, na malezi ni kitu muhimu. Binadamu unaweza leo ukamuona mtoto mdogo pale, ukamuona wa kawaida, pengine huyo mtoto ni rais ajaye kulingana na malezi atakayopata. Unaweza kumuona mtoto yule pale anacheza, ukamuona wa kawaida, pengine ni mufti ajaye kutokana na malezi atakayopata. Lakini na kinyume chake pia, unaweza mtoto kama huyu unamuona leo wa kawaida, kumbe ni jambazi mkubwa sana wa miaka ijayo. Na unaweza ukamuona mtoto binti mdogo, kumbe ndio katika malaya wa kutupa atakuwa huyo, kulingana na malezi. Kwa hiyo malezi katika Uislamu ni jambo ambalo limechukuliwa kwa umuhimu mkubwa sana, na ndiyo mada yetu tunayokwenda nayo. Ndugu zangu Waislamu, mada ya malezi katika Uislamu inaanzia mbali. Wakati katika jamii zingine malezi ni baada ya kupata mtoto, lakini katika Uislamu malezi yanaanza katika kuchagua wenza.
Katika Uislamu, ili uweze kulea mtoto vizuri, suala halianzi katika wenza. Na katika hili Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Ameanza kwa kuwafundisha wazazi wenye mtoto wa kike, akaambia idha jaakum man tardhauna khulukahu wa dinahu fazawijuhu, akikujieni mtu ambaye mmeridhika na tabia yake na dini yake, basi muozesheni. Na hapa kuna msingi mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kuwa na shamba zuri, lakini ukiwa na mbegu mbovu, mazao yanaweza kutoka mabaya. Kwa nini? Kwa sababu ile mbegu sio nzuri. Ili shamba zuri liweze kutoa mazao mazuri, inatakiwa mbegu iwe nzuri. Ndipo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, idha jaakum man tardhauna khulukahu, akikujieni mtu ambaye mmeridhika na tabia zake, wadinahu, na dini yake, fazawijuhu, basi muoze. Kwa hiyo malezi ya mtoto yanaanza kwanza kwa baba kuwa anastahiki, na kama baba anastahiki, maana yake mbegu inakuwa iko vizuri. Lakini pia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kwamba vile vile katika kijana wa kiume au mwanamme anapotaka kuoa anapaswa kuchagua mtu sahihi, na mtu huyu sahihi ili aweze, kama tulivyosema, mbegu ikiwa nzuri ikipambana na shamba zuri, basi mazao yanakuwa mazuri. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha akasema, tunkahul mar'atu li arba'i, huolewa mtoto wa kike kwa watu huangalia vigezo vinne. Akasema la kwanza, akasema lijamaliha, watu huangalia uzuri wa mwanamke, wali hasabiha, na huangalia nasaba yake, wali maliha, na vile vile huangalia mali yake, wali diniha, na vile vile huangalia dini. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, fadhfar bidhati din, chagua mtu mwenye tabia, mwenye mwenendo mzuri wa dini, taribati yadaka, utasalimika, mikono yako itasalimika. Kwa hiyo katika ulezi wa Kiislamu vile vile huwa tunaangalia, au dini yetu imetufundisha kwamba mwanamke aangaliwe yule mwenye mwenendo wa dini. Hapa ndipo matarajio yanaweza kuwa mazuri. Baada ya kuliangalia suala la wenza kulitafuta kwa haraka, yapo katika mambo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mastafada almu'minu baada taqwallahi azza wa jalla, mwanamme hajawahi kufaidika baada ya kumcha Mwenyezi Mungu hapa duniani zaidi ya kupata almar'atun saliha, zaidi ya kupata mwanamke mwema. Yaani binadamu mwanaume Muislamu hata kuwa amepata kitu bora zaidi ya kupata mke mwema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaeleza mwanamke mwema ni yupi, akasema idha amaraha, akimwamrisha atwaataha, mwanamke yule anatii. Na hapa inatakiwa kumtii katika mambo yale yaliyokuwa ya halali. Lakini akasema wa idha nadhara alaiha, na pindi anapomwangalia sarataha, anakuwa anafurahi. Kwa hiyo mwanamme ametakiwa achague mtu ambaye anamvutia, anampenda. Lakini wa idha ghaba anha, pindi anapotoka akasafiri, hafadhaha, yule mwanamke anahifadhi malaha wa aradhaha, anahifadhi mali ya yule mume na anahifadhi heshima ya mwanamme. Kwa hiyo mwanamke ndio kitu cha thamani katika Uislamu kuliko mali, kuliko kitu kingine chochote. Lakini mwanamke huyo awe na sifa hizo tatu, kwamba ukimwangalia unaburudika, lakini ukimwamrisha anatii. Vile vile mwanamke yule ikitokea umesafiri, hui na mashaka juu ya usalama wake, anajihifadhi yeye mwenyewe, lakini vile vile anahifadhi mali ya mwanamume. Kuna baadhi ya wanawake wao huwa wanavaa hijabu mbele ya waume zao. Waume zao wanapokuwa hawapo hawavai hijabu, jambo ambalo ni kinyume.
Inavyotakiwa ni kwamba anapokuwa na mumewe anatakiwa awe sawa tu, lakini anapokuwa na watu wengine ndio anatakiwa kuwa na hijabu. Baada ya kuangalia malezi, baada ya mtu kumpata mwanamke aliyekuwa mzuri na mwanamke amempata mwanamme mzuri, lakini vile vile yale maisha yao yanatakiwa ni sehemu ya ulezi. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba mtu akimpata mke, miongoni mwa mambo ya msingi anatakiwa amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile anatakiwa aishi vim, akasema waashiruhunna bil ma'rufi, ishini na wanawake hawa vilivyo vizuri. Lakini ndugu zangu Waislamu, katika kutengeneza ulezi kwa mtoto vile vile kuna namna hata katika maisha yao. Katika maisha yao ya kila siku wanapokutana katika suala la halali, mwanamme anatakiwa aombe dua pindi anapokutana na mkewe kwa kusema Allahumma janibna shaitan, bismillahi Allahumma janibna shaitan wa jannib shaitana ma razaktana. Anasema, anamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu tulinde sisi na shetani na ukilinde na shetani kile ambacho utaturuzuku. Hapa anakusudiwa mtoto, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika tendo hilo kama walikutana ikaombwa dua hiyo, basi ikitokea amepatikana mtoto, hawezi kupatikana shetani, hana nguvu kwa yule mtoto. Kwa hiyo hii ni katika sehemu za ulezi ambazo Uislamu umetufundisha ili kupata mtoto aliyekuwa mzuri, mtoto wa viwango, mtoto mwenye manufaa katika dunia, sio mtoto ambaye ni nakama katika dunia. Inatakiwa kuanzia mbali. Baada ya ndugu zangu Waislamu, ikitokea mtoto sasa kishapatikana katika tumbo, Mwenyezi Mungu kisharuzuku mtoto kapatikana, basi katika Uislamu pia kuna malezi. Malezi wakati wa kushirikiana na mkewe katika mahusiano, anatakiwa ampende yule mwanamke, kwani kumpenda na kumuenzi mwanamke inapelekea yule mtoto tumboni kukua vizuri. Anakuwa vizuri kiakili, anakuwa vizuri kiafya kutokana. Lakini vile vile anatakiwa amhudumie kwa kadiri anavyoweza katika riziki na mambo mengine. Ili nini? Ili mtoto yule ambaye yupo tumboni aanze kukua vizuri akiwa tumboni. Ndugu zangu Waislamu, malezi pia yapo katika maisha wakati mwanamke anapokuwa katika kipindi cha ujauzito anakuwa katika hali tofauti. Mwanamme anatakiwa awe na subira kwa mkewe kwa ajili ya kumlea yule mtoto. Hata ikitokea ameleta usumbufu katika baadhi ya mambo, anatakiwa mwanamme awe mvumilivu, awe mstahimilivu kwa lengo la kumfanya yule awe na afya nzuri, lakini pia na kumfanya mtoto aweze kukua vizuri katika malezi yake. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kipindi hicho kuna kipindi cha kuelekea kujifungua. Ikitokea mazingira ni mazuri katika Uislamu, hata wale ambao wanampokea mtoto, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba wampokee watu wema. Watu wema ndio wampokee. Maasafi shadid, kutokana na zama zetu hizi watoto wetu wanazaliwa hospitali, kwenye hilo tunakuwa hatuna khiari, lakini kwa hakika inatakiwa mtoto apokelewe na watu wema, na hivi ndivyo ilivyokuwa enzi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hata yeye Mtume sawasamu, wakati binti yake Fatma anataka kujifungua, aliwatafuta watu wema ndio wawe wakunga wa binti yake. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kujifungua mtoto wa Kiislamu, malezi ya Kiislamu yanaendelea, sio kwamba yanaanza. Jambo la kwanza, mtoto anapozaliwa, mtoto akizaliwa, basi pale pale mtoto anaadhiniwa. Hii ni katika malezi ya Kiislamu. Mtoto anaadhiniwa upande wa kulia na anakimiwa upande wa kushoto, kwamba neno la kwanza kwake yeye linakuwa ni neno Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka mwisho. Hii ni malezi ya Kiislamu kwamba neno tauhidi linaingia kwenye masikio yake yakiwa ni neno la kwanza la awali katika dunia hii. Lakini mtoto baada ya hapo anakaa siku ya saba katika Uislamu, katika malezi ya Kiislamu ni kwamba anafanyiwa akika.
ambayo ni kumchinjia mnyama. Kama ni mtoto wa kike atachinjiwa mnyama mmoja, mbuzi aliye sahihi ambaye ni na kasoro yoyote, na kama ni mtoto wa kiume anachinjiwa mbuzi wawili kama ilivyokuja katika suna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii ni malezi kwake, na jambo hili wanazuoni wanasema mtoto aliyefanyiwa hivi anasalimika, insha Allah atakufa na viungo vyake. Lakini vile vile hiyo inakuwa ni kinga kwake kubwa, lakini ndani yake kuna baraka nyingi, kwani katika kula hakika ndani yake kuna mafungu watu wanakula. Kuna maskini watakula kwa ajili ya kuzaliwa kwake, kuna majirani watakula kwa ajili ya kuzaliwa kwake, na kuna ndugu zake watakula kwa ajili ya kuzaliwa kwake. Na duniani huwezi kutoka katika watu hao. Kitendo cha kuwalisha maskini ni kujalia kwamba yeye asiishi dunia hii akiwa maskini. Mwenyezi Mungu amuepushe na umaskini. Kitendo cha kuwajalia majirani wakala kutokana na yeye kuzaliwa, hii inakuwa ni faida kwake yeye kwamba majirani wake wanakuwa wamefurahi, anakuwa hana uadui na majirani. Na kitendo cha ndugu zake kula kwa ajili ya kuzaliwa kwake, hii inakuwa ni furaha katika ukoo, na ukoo mzima unakuwa umempokea kwa bashasha na furaha mtoto mpya aliyeingia katika dunia. Na hii ina athari kubwa sana katika malezi ya mtoto. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kuangalia malezi wakati mtoto amezaliwa, sasa tunaingia katika majalati tarbia. Neno tarbia maana yake ni wasilatu litahsili almaarifa. Malezi ni njia ya kuingiza ujuzi kwa mtoto. Yaani mtu anavolea ni tofauti na anavofuga. Kwa mfano, mtu ana mbuzi pale nyumbani, wale mbuzi hawalei, anawapa majani, anawapa chakula, anawapa madawa na kila kitu. Pale anachokifanya sio analea, bali pale anachokifanya pale anachokifanya anafuga. Sasa binadamu hatakiwi kufugwa, binadamu anatakiwa kulelewa, na kulelewa ni njia ya kuingiza maarifa kwa yule mtu, yani kumpa ujuzi, kumpa skills, kumpa uwezo fulani wa kujitegemea, na ndio hicho ambacho tunakikusudia katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, kuna maeneo manne majalati tarbia ambayo dini ya Kiislamu imeangalia kwamba mlezi yoyote ambaye sio mfugaji aangalie anapomlea mtu amlee katika sehemu nne. Na kila siku mtu anatakiwa ajiulize, mzazi, kila siku mtu anatakiwa ajiulize, mlezi, kwamba mtoto wangu kwa siku ya leo nimemleaje katika swala hili. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tumlee mtu, tunatakiwa tarbiyatul imania, kumlea mtoto kiimani. Ndugu zangu Waislamu, imani ni kitu kitukufu sana. Imani mtu anaishi nacho duniani, imani mtu anaishi nayo kaburini, na imani anakwenda kuishi nayo peponi. Mungu akimjalia kwenda akhera, anaenda na imani yake. Na imani inahitaji maandalizi makubwa sana katika kumlea binadamu. Na imani katika kumlea mtu kiimani, kuna mambo ya msingi ambayo mzazi anatakiwa amfundishe mtoto, yani amlee mtoto wake kiimani. Mambo ya kiimani, kuna njia za kumlea mtu kiimani. Jambo la kwanza katika kumlea mtu kiimani, unatakiwa kumuonesha maumbile. Kwa mfano, mtu anatakiwa amtoe mtoto amuoneshe mwezi, amuoneshe jua, amuulize hivi unaona nini? Atasema jua. Atasema unaonaje, mbona halidondoki? Nani ambaye analifanya lisidondoke? Mtoto atafikiri kwa kuwa hana uwezo hawezi kuelewa. Hatimaye unamwambia anayelifanya hili jua lisidondoke ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unamfundisha kupitia maumbile halisi ya vitu, unamfundisha kupitia vitu. Vitu vya ajabu viko vingi sana. Jua ni kitu cha ajabu, usiku ni kitu cha ajabu, mchana ni kitu cha ajabu. Unataka kumfundisha uwepo wa Mungu, unamfundisha kupitia vitu anavyoviona.
Lakini vile vile katika kumlea mtoto kiimani, anatakiwa mtoto afundishwe Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtoto ambaye amefundishwa Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ina tabia ya kuulea moyo wa mtu kiimani. Mtu anayesoma Qur'ani mara kwa mara si rahisi kufanya maasi. Kwa hiyo mtoto kiimani anatakiwa afundishwe Qur'ani, na hili linaanzia mbali. Unaanza kwa mfano, mwanamme ni vizuri kuwa anamsomea Qur'ani mkewe akiwa mjamzito, lakini vile vile mtoto akishazaliwa awe tunavisomea Qur'ani mara kwa mara. Yale ni maneno ya Mungu, yana pumzi ya Mungu, yanaingia katika mioyo, na yakifika katika moyo yanakita na anakuwa imani yake hiyo. Lakini vile vile katika kumfundisha imani, mtoto anatakiwa afundishwe majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maana zake taratibu kulingana na akili yake. Kwa mfano, unamfundisha Allah ni nani, kwa nini ameitwa Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. Haya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anafundishwa taratibu kulingana na akili yake. Katika kipindi cha udogo anafundishwa kuyashika tu, lakini anapokuwa anafundishwa na maana ya majina haya. Hili ni jambo la muhimu sana katika kumfundisha mtoto. Lakini njia ya pili, baada ya kufundisha hiyo, kuna njia ya pili ya kiimani ya kumfundisha mtoto, kumfundisha kulingana na uhalisia. Uhalisia ni vipi? Kwa mfano, mtoto wakati mwingine muoneshe hata mtu aliyekufa, amuone mtu aliyekufa ili imani yake ajue kwamba kuna siku na mimi sitakuwepo, na muombie hivi, hapa kuna tofauti gani? Kitendo cha kumuonesha vitu kama hivyo vya uhalisia anaweza kujua. Lakini kumuonesha watu walemavu, unampeleka unamuonesha kilema huyu hapa, unamwambia mpe hela huyu kilema. Yule mtoto anapomwangalia, akili iliyo salama ya mtoto kanaona, kananajua tofauti yake, kanaanza kuingiza kwenye kichwa chake kwamba kuna binadamu wako kamili na kuna binadamu wako nusu. Yule binadamu aliye kamili anapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yule aliye nusu naye pia ana haki ya kuishi, anaanza kupata hisia kutokana na uhalisia. Ndugu zangu Waislamu, katika kumlea mtoto kiimani, vile vile kuna njia ya tatu, kumfundisha mtoto kutubu. Toba, kuleta toba mara kwa mara. Watoto wetu, ndugu zangu Waislamu, ili wawe na imani lazima wawe wanafundishwa kila siku ya Mwenyezi Mungu kutubu. Unamwambia leta, sema astaghfirullah, astaghfirullah jioni na asubuhi. Kitendo cha kuwa naomba msamaha mara kwa mara, moyo wake unakuwa safi, na mtu akiwa na moyo safi si rahisi kujichafua mwenyewe. Kwa hiyo kuleta istighfar mara kwa mara kunamfanya mtoto awe vizuri katika imani. Ndugu zangu Waislamu, katika kumlea mtoto kiimani anatakiwa afundishwe mambo yale sita ya msingi. Jambo la kwanza, afundishwe Allah ni nani na yupo. Lakini jambo la pili, afundishwe kuna viumbe wa malaika, yani afundishwe mambo ya ghaibu, kwamba sio kila kitu ambacho kipo hapo duniani lazima ukione. Kuna vitu vipo lakini huwezi kuviona. Kwa mfano, Allah yupo lakini huwezi kumuona, malaika wapo huwezi kuwaona. Lakini vile vile afundishwe kwamba kuna vitabu vingi, lakini pia kuna vitabu vya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo jingine anatakiwa afundishwe kwamba kuna mitume wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hawa mitume Mungu amewaleta ili tuwaige. Hawa ndio binadamu waliofikia kiwango cha juu kabisa cha ubora ambacho tunapaswa sisi kuwaiga na kuwafata na kuishi mienendo yao. Na unampa visa vidogo vidogo vinavyohusiana na mitume wa Mungu. Kwa mfano, unampa kisa cha Nabii Ayubu, mtu ambaye aliugua sana lakini hakumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unampa kisa cha Nabiullahi Yusuf, mtu ambaye alipata mitihani mizito ya kupendwa na mwanamke tajiri lakini hakumkufuru Mungu. Unampa kisa cha Nabii Ibrahim, Mtu ambaye alifikia kutupwa kwenye moto lakini hakumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unampa kisa cha Nabii Isa, mtu ambaye alikuwa maskini, anachomiliki yeye ni kilemba chake tu, lakini hakuweza kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unampa kisa cha Nabiullahi Suleimani, mtu ambaye alikuwa vya juu. Unaweza kujitahidi kutafuta vyeo na usipate. Kuna kitu kinaitwa kadar. Mtoto lazima afundishwe kadar na ajue kuridhika katika hali ambayo anayo baada ya juhudi, na aondokane na husda, na aondokane na kibri, na aondokane na tamaa ya kuwatamani watu wengine katika vile alivyowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya mambo sita ni muhimu sana kumfundisha mtoto, ambayo ni malezi ya kiimani. Malezi mengine, kuna malezi ya kitabia. Kuna tofauti ya imani na tabia. Tabia, ndugu zangu Waislamu, ni kitu ambacho kinapandikizwa katika utoto. Kwa mfano, tabia nzuri, miongoni mwa tabia nzuri ni uaminifu. Mtu hawezi kuzuka tu akawa mwaminifu. Ukweli, mtu hawezi kuzuka tu akawa mkweli. Hizi tabia zinatakiwa kufundishwa kwa mtoto akiwa bado mdogo. Na tabia hizi ili mtu aweze kuzijua ni lazima yule mlezi mwenyewe ajipambe na tabia hizo. Kwa mfano, tabia ya ukweli, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siku moja alimuona mama mmoja anampa mtoto, anamwita mtoto, anamwambia njoo nikupe hii. Akamwambia usipompa umedanganya, maadamu umemwahidi mtoto lazima umpe. Lakini Saidna Umar radhiallahu anhu safari moja katika kutembea kwake alikwenda kwenye nyumba ya mtu. Alipofika akawa anachungulia, akamkuta mama amekaa pale kwenye kitanda, anamwambia mtoto wake, anamwambia tia maziwa haya, tia maji. Basi yule binti akasema mimi siwezi kutia maji kwenye maziwa. Akasema tia maji ili tuweze kuuza tupate faida kubwa. Akasema siwezi kutia maji. Akasema unaogopa nini? Mbona Umar hatuoni? Yule binti akasema kwamba Umar hatuoni, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuona. Kwa hiyo yule mtoto alikuwa na tabia nzuri. Saidna Umar baada ya kuona hivyo akenda akamwambia mtoto wake Abdullah bin Umar kwamba nenda kaoe kwenye nyumba ile, kwani yule binti ndiyo mtoto mwanamke ambaye anafaa kupata kuchanganya damu na sisi, na alizaliwa mtoto mkubwa kabisa ambaye alikuja kuwa mtu wa maana sana kutokana na jambo lile. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tuwafundishe watoto ni tabia nzuri, na ili tuweze kuwafundisha watoto tabia nzuri, sisi wenyewe tunatakiwa tujipambe na tabia nzuri. Na mama wa tabia nzuri ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni uaminifu na jambo la pili ni ukweli. Mtu akiwa mwaminifu hawezi kufanya jambo ovu, na mtu akiwa mkweli hawezi kufanya jambo ovu. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kuangalia malezi katika tabia, mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni walimu wazuri sana juu ya tabia nzuri. Ndio Mwenyezi Mungu anasema lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu ni kigezo chenu, kwamba ukimfata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam unakuwa na tabia nzuri. Na Mwenyezi Mungu akamsifu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akipomwambia kwamba wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika we Muhammadin upo katika tabia nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tumuige Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia zake. Na katika tabia za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni kwamba toka kuamka alikuwa na tabia zake. Mfano, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamka anasema alhamdulillah, anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika dua nyingine alikuwa anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema bismillahir rahmanir rahim. Anasema alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bidhikrihi. Kitendo cha kuamka tu ana dua ya kusoma. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapotoka nyumbani anatoka kwa mguu wa kushoto, anapoingia nyumbani anaingia kwa mguu wa kulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingia chooni anaingia kwa mguu wa kushoto, anapotoka anatoka kwa mguu wa kulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakula kwa mkono wa kulia. Safari moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakula na kijana anaitwa Anas bin Malik. Wakati anakula naye yule mtoto akawa anakula huku na huko, huku na huku.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya ghulam samillah wa kul biyaminika wa kul mimma yalika, ewe mtoto mtaje Mwenyezi Mungu unapokula, sema bismillahi, wa kul biyaminika, na ule kwa mkono wa kulia, wa kul mimma yalika, na uwe unakula kile chakula kilichopo karibu. Mama zetu zamani, sijui siku hizi mtihani umetokea wapi. Mama zetu zamani walikuwa tunapokula chakula, watoto wadogo tunakula na kina mama, na unapokula chakula mwanzo kumega tonge unafundishwa, lakini hata kuingiza tonge katika mdomo unafundishwa. Siku hizi tunapokwenda kwenye shughuli tunaona aibu wakati mwingine, mtu mzima kabisa anakula anatumbukiza madole mdomoni. Inna lillahi, inna lillahi. Huyu akufundishwa na mama yake wa Kiislamu. Mama wa Kiislamu hawezi. Tulikuwa tunapigwa mikononi humu. Unakula chakula, hauruhusiwi kula chakula kilicho mbali, huruhusiwi kuchukua nyama kabla, huruhusiwi vitu kama hivyo. Kwa hiyo mama zetu turudishe ule utamaduni wa Kiislamu wa kula na watoto. Siku hizi kila mtoto anapewa sahani, kila mtoto anapewa kijiko. Watoto wengi kabisa hawajui kula Kiislamu, hawajui kula inavyotakiwa katika Uislamu. Kwa hiyo haya yote ni matatizo ya malezi. Tatizo la kulea tumeliacha, sasa hivi tunafuga, na hili Mwenyezi Mungu atusamehe. Kwa hiyo miongoni mwa mafunzo ni katika kula, lakini pia wazazi, tabia. Mzazi, mama ndio mtu wa kwanza kumfundisha mtoto ukoo wake. Kila mtu anayekuja nyumbani katika ndugu zake, mama anatakiwa amweleze huyu ni nani, anakuhusu vipi, una uhusiano naye vipi. Tumefahamiana eh? Haya ni kazi ya mama. Watu wengi sasa hivi anamjua baba yake, mama yake na mjomba, labda na baba mkubwa, hajui upande wa pili, hajui kabisa. Na sababu ni kwamba kina mama hii kazi wameiacha. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunakumbushana kwamba turudishe ile tabia waliofanya wazazi wetu zamani. Mimi nakuta zamani ninafahamu watu mpaka watu wanashangaa. Naweza nikamwambia wewe na wewe, mimi tunakutana koo tatu. Kwa upande hivi we ni ndugu yangu hivi, kwa upande huu we ndugu yangu hivi, na kwa upande huu we ndugu yangu hivi. Lakini siku hizi vijana wa siku hizi unakuta mtaa wa pili tu hawajui watu. Inna lillahi, inna lillahi. Kwa hiyo malezi, miongoni mwa malezi ni kumlea mtoto kitabia, kuwajua watu, lakini pia kujua heshima za watu. Kwa mfano leo unaweza kukuta imamu anaweza kumuita kijana, wewe njoo nikutume, kwa sababu sio baba yake, hawezi kwenda. Lakini yote hii ni kwa sababu malezi. Hata viongozi wa dini wazazi hawajawafahamisha kwamba kiongozi wa dini amechukua nafasi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akikutuma kwenye jambo la haki la kweli, lazima ufate bila kufikiria, bila kukaa na kusubiri. Kwa hiyo miongoni mwa malezi tunatakiwa tuwalee watoto tabia. Tabia wale watoto wawe wanawaheshimu watu, wanawasalimu watu na wanakuwa na tabia nzuri mbele za watu. Na mtu mwenye kuwa na tabia nzuri, basi mtu huyo amefaulu fi dunia wal akhira, kwa sababu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama watu watapimwa kwa vitu viwili. Kitu cha kwanza watu wataangaliwa tabia zao, na kitu cha pili wataangaliwa dini yao. Yule ambaye ana tabia nzuri ana nafasi ya kwenda peponi kwa sababu ya tabia, na yule mwenye dini anaingia peponi kwa sababu ya dini. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana kuwalea watoto wetu kitabia. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kuangalia kitabia, tunatakiwa tuwalee watoto kiakili. Ndugu Waislamu, katika kumlea mtoto, miongoni mwa majukumu ya mzazi, kama nilivyosema, kuna tofauti ya kufuga na kulea. Katika kulea, anatakiwa mzazi amlee mtoto kiakili, ili mtoto awe na akili au aje kuwa mtu bora, kunahitaji malezi maalumu yanayohusiana na akili. Na malezi ya kiakili yako mengi. Kwa mfano, jambo la kwanza, mtoto ili awe na akili nzuri, madaktari wamethibitisha kwamba kuna vyakula ni muhimu mtoto akapewa. Na katika hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatushauri kwamba wanawake wanapokuwa wajawazito wale samaki. Tumswalie Mtume, tumswalie Mtume. Nafanya uchunguzi sehemu yenye maziwa, sehemu zenye mito, watu wa maeneo hayo wana akili sana kuliko sehemu zile ambazo hazina hivyo vitu.
Nenda angalia Kigoma, watu wale ni hatari. Na wana watu wa Kigoma mimi nimekaa nao, wanasema kabisa mtoto mwanamke anapokuwa mjamzito anapewa samaki na hususani dagaa. Hii yote inaenda kumtengeneza mtoto kuja kuwa na akili. Kwa hiyo malezi katika mtoto yanaanza mbali kiakili, miongoni vile upendo. Upendo una athari kubwa sana kwa akili ya mtu. Mtu aliyepuuzwa utotoni, aliyekuwa asikilizwi utotoni, anakuwa hajiamini katika kutoa mawazo mbele za watu, akili yake inakuwa inadumaa. Lakini mtu aliyopewa uhuru fulani ambao una mipaka na akahamasishwa katika anavyovifanya, basi anakuwa na akili kulingana na yule mtu mwingine. Lakini jambo jingine tunatakiwa tuwalee kiakili kwa kuwapa kitu muhimu sana ambacho ni Qur'ani tukufu. Mtu ambaye amesoma Qur'ani utotoni mwake, narudia hapa, mtu ambaye amesoma Qur'ani utotoni mwake, masomo mengine yote ni rahisi sana kuyashika, kwani mfumo wa Qur'ani na ukubwa wa Qur'ani unaenda kutindua akili iliyolala na bongo linakuwa linaamka. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hili amesema, alimu auladakum thalathata khiswali, wafundisheni watoto wenu mambo matatu. Hubu nabiyukum, kumpenda mtume wenu. Ukimfundisha mtoto toka udogo kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, umemfundisha kitu kikubwa. Lakini akasema vile vile wa hubu ahla baitihi, na vile vile kuwapenda watu wa nyumbani kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Manake umempa jambo awapende majinias. Ndani ya nyumba ya Mtume unamkuta Hassan na Hussein. Ndani ya nyumba ya Mtume unamkuta Ali bin Abi Talib. Ndani ya nyumba ya Mtume mnamkuta Aisha binti Abi Bakar. Huyu ni mwanamke mwanachuoni kuliko wanawake wote duniani. Ndani ya nyumba ya Mtume sasa unamkuta Khadija binti Khuwailid, huyu mwanamke tajiri ambaye alikubali kuishi na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mfundishe kuwapenda watu wa nyumbani kwa Mtume, kwa sababu watu wa nyumbani kwa Mtume sio watu wa hovyo. Na mtu ukimfundisha kumpenda mtu wa maana, naye anakuwa wa maana. Tashabahu birrijal fa in lam takum mahu falahu, jifananishe na watu wakubwa, kama hujawa kama wao utakuwa mfano wao. Kwa hiyo kuwafundisha watoto kuwapenda watu wa nyumbani wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile kumfundisha qiraatul Qur'an, kusoma Qur'ani, kwani mwenye kumfundisha mtu kusoma Qur'ani amempa kitu ambacho hakina mfano wake katika dunia hii. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa malezi ya kiakili ni kumpeleka mtoto shuleni akiwa mdogo. Watu wengi ambao wana akili nyingi wamefikia mbali ni watu ambao walikuwa wadogo walipelekwa shuleni na wameweza kufanikiwa katika hilo. Na Uislamu unahimiza kusomesha watoto elimu zote, na akasema Saidina Ali kwamba amaluna hadha minal mahdi ila lahdi, kazi yetu sisi ya kusoma hii kutoka tuko mabegani mbelekoni kwa mama zetu mpaka tunavyoingia kaburini. Na mzungu mmoja anasema jifunze, kwani maisha hayataacha kukufundisha kitu. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa maeneo ya kumfundisha mtoto ni kumfundisha katika kukuza akili yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelizungumza hili kwa wingi sana katika Qur'an, akasema inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi llaili wan nahar la ayati liulil albab, hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi na kutofautiana usiku na mchana, hili jambo lina mazingatio kwa watu wenye akili. Lakini kuna aya anasema afala taqilun, hivi nyinyi hamna akili? Afala tatafakkarun, hivi nyinyi hamtafakari? Kwa hiyo lazima tumfundishe mtoto, tumpe uwezo wa kutafakari, na njia kubwa sana ya kumfanya mtoto awe na akili ni kumpeleka shule. Ndugu zangu Waislamu, kwa masikitiko makubwa, sasa hivi tuna mtihani mkubwa sana katika madarisi zetu, kwamba shule imechukua nafasi kubwa kuliko madrasa, kitu ambacho ni hatari kwa kizazi kijacho. Tutakuja kupata wasomi wengi lakini hawana maadili, tutapata wasomi wengi lakini hawajui ibada, tutapata wasomi wengi wasio na huruma, watakuwa wala rushwa wakubwa kwa sababu hawana dini, hawana hofu na Mwenyezi na imani. Ili tuweze kukinusuru kizazi chetu, ili tuweze kuishi vizuri, Ni lazima turudi katika kuwahimiza na kuwalea watoto katika madrasa. Ndugu zetu wa Dar es Salaam, baada ya haya mambo ya tuition kuwa mengi, wamefanya akili, wameona hamwezi kutuharibia sisi, hamwezi kututoa katika dini yetu, mtupe matuition kila kitu, mtoto mpaka saa 12 atasoma dini saa ngapi? Wamekuja na mpango mzuri zaidi. Wao wanachokifanya, wanakwenda wanapeleka watoto wao magharibi, watoto wanasoma mpaka saa 2:30. Kila mzazi anamchukua mtoto wake anarudi naye nyumbani, kwa sababu dini ni dhima yetu sisi wenyewe. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana kuwalea watoto kiakili, kwani kumlea mtoto kiakili kunamfanya mtoto yule aache kumbukumbu nzuri na vile vile kuweza kuombea dua, na kila atakalolifanya katika uhai wake, wewe mzazi unapata thawabu, kwani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametuhusia akasema kwamba idha mata bna adamu inqata amaluhu, anapokufa mwanadamu matendo yake yote yanasimama, isipokuwa illa min thalath, isipokuwa mambo matatu. Akasema sadakatun jaria au ilmu yuntafau bihi au waladun salihu yadu lahu, sadaka yenye kuendelea au elimu yenye manufaa au mtoto atakayekuwa anamuombea dua mzazi wake. Kama mtoto hakuandaliwa vizuri katika majali ya shule na madrasa, kama mtoto hakutengenezwa katika vizuri katika utoto wake, hana uwezo wa kuja kumwombea dua mzazi wake. Na ndugu zangu Waislamu, tujue mtoto yoyote ambaye ni muovu anapofanya uovu wake kutokana na alivyolelewa, basi mzazi anapata dhambi kule kaburini mpaka siku ya Kiyama. Na mtoto yoyote anayefanya zuri kutokana na malezi mazuri aliyoyapata kwa mzazi wake, basi mzazi anapata malipo kutokana na mema yake. Kwa hiyo shime alaikum, ndugu zangu Waislamu, tuwalee watoto vizuri. Na ndugu zangu Waislamu, katika kumlea mtoto kishule kuna faida. Sisi watu wa Mbeya tuna mfano mzuri sana. Mi sio mwanasiasa, lakini hebu chukulia yule binti Tulia Ackson alipokuwa na miaka 13 baba yake alikufa, akaanza kusomeshwa na mama yake ambaye hata Kiswahili vizuri hakijui, lakini leo ni kiongozi mkubwa kidunia kutokana na elimu. Kwa hiyo ukimtengeneza mtoto kielimu, sio tu kwamba ana faida kwako wewe, bali ana faida kwa jamii yake, ana faida kwa watu wengi. Mara ngapi tunapata tani 4.5 za mchele kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani tunapewa na huyu binti? Kwa nini? Kwa sababu amelelewa vizuri, ana imani yake katika imani yake, lakini ana akili ambayo imetunzwa ikalelewa vizuri. Matokeo yake tunapata hivi. Na ukoo, ukisikia ukoo mkubwa ni mtu mmoja tu. Hebu mlee vizuri mtoto wako aje anyanyue ukoo wako. Leo watu wengi utasikia Salim Ahmed Salim, ukoo ulikuwa hujulikani, kupitia Salim umekuwa mkubwa. Muangalie mzee Ali Hassan Mwinyi anakwenda na baba yake kakiwa katoto ka mkononi, kanapelekwa Zanzibar kwenda kufundishwa madrasa. Leo ukoo wa Mwinyi ni watu maarufu mpaka watoto wake wamekuwa rais. Mlee mtoto vizuri kiakili, utafaidika wewe duniani, kaburini, lakini sio wewe tu, hata ukoo wako mpaka kijiji chako kitaneemeka kupitia malezi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Uislamu unaliangalia vizuri sana suala la kumlea mtoto kiakili, na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliwalea wajukuu zake vizuri kiakili, aliwalea watoto zake vizuri kiakili, na aliulea umma wake vizuri kiakili. Kwa kumalizia, tuingie katika sehemu ya nne ambayo ni kumlea mtoto kimwili, tarbiyatul badania, kumlea mtoto kimwili. Ndugu zangu Waislamu, mwili ndio unabeba imani, mwili ndio unabeba akili, mwili ndio unabeba maadili. Mtu akiwa na mwili wenye afya ndio anakuwa na akili yenye afya, ndio anakuwa na imani iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Uislamu pia umeliangalia hili jambo la kumlea mtoto vizuri kiafya. Kwa nini? Kwa sababu mwili wenye afya ndio unaweza ukatoa mtu mwenye akili nzuri, na ndio mwili unaweza kutoa mtu mwenye imani nzuri. Kwa hiyo Uislamu ukaelimisha jambo hili na umeanzia mbali kama tulivyoona huko mwanzo kwamba Uislamu unaangalia toka ujauzito mpaka mtoto kuzaliwa na katika hatua zake za kumlea. Anatakiwa mtoto ili aweze kulelewa vizuri, Katika mwili kuna mambo makubwa matatu ya msingi. Jambo la kwanza, anatakiwa mtoto aangaliwe sana vyakula anavyokula, na siku hizi taaluma iko wazi kwamba vyakula gani, makundi gani ya vyakula ni muhimu kwa mtoto. Lakini jambo la pili, mtoto anatakiwa afundishwe mazoezi, aanze kufanya mazoezi madogo kulingana na umri wake. Mtoto anatakiwa ili mwili wake uwe imara, anatakiwa awe anafanya michezo inayolingana na umri wake. Lakini vile vile mtoto anatakiwa alindwe na mambo mabaya. Dunia yetu sasa hivi miili ya watoto inatakiwa kuchunga. Mtu mmoja anasema sasa hivi kulea mtoto wa kiume ni kazi ngumu zaidi kuliko kulea mtoto wa kike. Hali ilivyokuwa mbaya ni kwamba mtoto wa kiume ni hatari sana kuliko mtoto wa kike. Kwa nini? Kwa sababu watu wameshakuwa wanyama. Sasa hivi watu sio binadamu. Kwa hiyo miongoni mwa vitu vya kumlea mtoto ni kujihakikisha kwamba mtoto anaocheza nao ni watu gani, anaoishi nao ni watu gani. Katika kuliangalia hilo linaweza kutusaidia tukaweza kupata watoto waliokuwa wazuri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaridhia na wanaweza kutusaidia. Ndugu zangu Waislamu, mada yangu inazungumzia malezi katika Uislamu. Tumeangalia malezi katika Uislamu katika nyanja kubwa nne. Kwanza tumeangalia malezi katika Uislamu yanaanzia katika masala ya uchumba mpaka kuja watu kuoana. Hii ni sehemu ya ulezi. Lakini tukaangalia maeneo manne kwamba Muislamu anatakiwa ayaangalie sana katika kumlea mtoto. Sehemu ya kwanza, anatakiwa Muislamu amwangalie sana mtoto kumlea kiimani, apandikize imani vizuri ili mtoto asije kurtadi au kuishi maisha yasiyokuwa ya kiimani. Jambo la pili, anatakiwa mtu ajitahidi kumlea mtoto katika tabia nzuri. Kila mtu anatakiwa ahakikishe anamlea mtoto katika tabia nzuri. Hizi tamaa ni tabia, hii uwivu ni tabia, hasadi ni tabia. Haya yote ni mazao ya malezi kutoka kwa wazazi. Jambo jingine, kila mzazi anatakiwa aangalie, ajitahidi kumlea mtoto kiakili. Na kumlea mtoto kiakili ni kuangalia mafunzo na mtu ambaye anamfundisha na kujitahidi mafunzo yetu ya dini kuyapa nafasi. Mafunzo mengi sisi tuliyapata kwa wazazi wetu kabla hata kwenda madarasa. Sisi hatujajifunza chakula kuwa madrasa, sisi hatujajifunza kuheshimu watu wakubwa madarasa, hatujajifunza kusalimia watu kwa madrasa. Haya madarasa wametuongezea tu. Haya mambo tuliyapata nyumbani, na alhamdulillah mama zetu mnafanya jambo hili, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Sehemu ya nne tukasema kwamba baada ya malezi ya tabia kuna malezi ya kumlea mtu kiakili, ambapo ni elimu, kuhakikisha kwamba mtoto anasoma. Na jambo lingine ambalo la mwisho ni kujitahidi kadri ya uwezo wetu, watoto wetu tuwape chakula kilicho bora, lakini vile vile tuwape ulinzi wa kutosha na kuhakikisha wanakwenda vizuri. Juzi juzi hapa wametoa kwenye mtandao kwamba kuna watoto walikuwa wanasafirishwa na hizi gari school buses, mle ndani vinafanyika vitu visivyofaa. Wakasema wazazi muwe makini, mnapowatuma watoto waende wa shuleni muwe mnaangalia hawa watoto wanapanda gari gani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuwe makini sana katika kuwalea watoto wetu. Tutajitahidi inshallah, tutajitahidi inshallah. Ndugu zangu Waislamu, katika kulea Kiislamu tunamalizia mada yetu kwamba njia gani Uislamu umetumia kuwalea watu. Jambo la kwanza katika Uislamu imetumika njia ya kigezo. Yaani mtu anayelea ana athari kubwa sana. Leo nilikuwa nawafundisha wanafunzi wangu darasa la alfajiri pale, nimeukuta usemi mzuri sana ambao nitashirikiana nanyi. Anasema al-ummu atharun, al-ummu atharun kabirun fil walad, mama ana athari kubwa sana kwa mtoto. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo kigezo, nani ananilelea mtoto, ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu katika imani kwamba mtoto alelewe na mtu stahiki. Jambo jingine katika Uislamu kuna mjadala. Njia iliyotumia Uislamu kuhakikisha kwamba mtu analeleka ni kujadiliana. Watoto tumewaacha sana na umri wao, unakaa nako unaongea nako, Unakapa tips za imani pamoja na udogo wake, unakafundisha namna ya kula pamoja na udogo wake. Kwa hiyo njia ya pili iliyotumika katika Uislamu ni kujadiliana. Sasa hivi tumekuwa bize sana. Sasa mimi nawauliza kitu kimoja, timu yoyote hata kama inafunga magoli mengi, kama na yenyewe inafungwa magoli mengi, ile timu haiwezi kushinda. Sisi tunahangaika sana kutafuta riziki, alafu tunawaacha watoto. Matokeo yake tunatafuta riziki, tunakuja kuwapa watu ambao watakuja kuwa majambazi. Inna lillahi. Kwa hiyo lazima tugawe muda wetu, tuwe na muda wa kukaa na watoto na tuwe na muda wa kutafuta riziki. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Na ndugu zangu Waislamu, ukiugawa muda wako, Mungu anatoa riziki. Unaweza kutumia muda mdogo ukapata riziki kubwa, na mwingine akatumia muda mkubwa asipate riziki kubwa, kwa sababu Mungu akiweka taufiki kwenye jambo lake, jambo linafanikiwa. Katika jambo jingine, visa. Uislamu umetumia visa kuwafundisha watu na wazazi. Zamani sisi tulikuwa tunasimuliwa hadithi, hadithi za kina Nganenepa, hadithi za kina Chaupele. Chaupele alikwenda mji wa watu, kijana alikuwa mtanashati mzuri, lakini kwa kuwa amekwenda mji wa watu akajifanya amevaa nguo mbaya chafuchafu, wale watu wakampenda, wakampa madaraka. Baada ya kupata madaraka ndio sasa akatoka katika usahihi wake. Hadithi hizi tulikuwa tunapewa zamani kwamba unapokwenda katika mji wa watu hutakiwi kwenda ukajifaharisha, ukajifanya babu kubwa, huwezi kukubalika. Ukifika kwa watu uende ukawe mpole, ukaishi na watu, uwe wa kawaida. Hata kama una maarifa makubwa, nenda katulie. Hatimaye wale watu watakunyanyua, watakuheshimu na watakupa nafasi. Sasa vitu kama hivi zamani tulikuwa tunasimuliwa na vimetusaidia katika maisha. Leo hii watoto hawajui hadithi yoyote. Kwa hiyo Uislamu unatumia visa kuwafundisha watu na stori ndogo ndogo zinamsaidia mtoto. Lakini jambo jingine, kuna kitu kinaitwa targhibu wa tarhibu, yani vitisho, lakini vile vile na vitamanisho. Lazima umweleze mtu mambo ambayo yanatisha. Muangalie yule pale ana kilo 2 kwa sababu ya uhuni wake. Muangalie yule ametoboka jicho kwa sababu ya ujambazi wake. Hii inaitwa targhibu, tarhibu. Unatisha, unampa mifano hai ya watu waliofeli katika maisha kwa kupitia kuona kwamba huyu amefeli kutokana na ujinga na uzembe aliofanya. Hii inamsaidia mtoto kuogopa lile jambo baya. Lakini unamuonesha watu waliofanikiwa namna walivyofanikiwa kutokana na wema wao. Na hawa wako wengi, wako mitume, wako na watu tunaishi nao katika jamii wenye tabia nzuri ambao wamefanikiwa. Mtoto anatakiwa awe anapata visa vya targhibu na tarhibu. Lakini vile vile tunatakiwa tuwape watoto mifano, mifano mingi mizuri tu. Unaweza ukamchukua mtoto ukachukua embe iliyooza moja ukazichanganya na embe zizo nzima, alafu ukaziacha siku 2, alafu ukamwambia ehe, hebu kafunue zile embe. Akienda akifunua embe anakuta zote zimeoza. Unaambia kwa nini zimeoza? Anasema kwa sababu ilichanganywa na iliyooza. Unaambia embe iliyooza ilikuwa moja, kwa nini hizi embe nzuri zimeshindwa kuifanya iwe nzuri? Unachukua samaki zilizooza unamchanganyia, unamwambia angalia samaki iliyooza na samaki zilizo nzuri, alafu unamwambia hebu funua siku ya tatu, anaona samaki wote wameoza. Hii ni mifano hai ambayo inakaa kwenye kichwa haraka. Atakapoona vile na akaingiza kwenye akili akakubali mwenyewe, akimwambia sasa, mwanangu, ukicheza na mtu muovu unakuwa muovu, ukicheza na mwizi utaitwa mwizi, rafiki wa mwizi naye anaitwa mwizi. Mtoto anakuwa anaogopa, kwani mifano ile inaingia akilini na inamsaidia. Na mwisho tumpe mtoto mazingatio. Linapotokea tukio lazima umwambie mtoto kwamba kwenye hili tunajifunza nini. Ametoka mtoto amegongwa na gari pale tap, unamwambia he, unaona hapa kimetokea kwa sababu gani? Ametokea mtoto amefaulu darasa la 7 vizuri, ameongoza, unamwambia unafikiri kwa sababu gani? Kwa hiyo apate mazingatio kutokana na matukio. Kila tukio linatotokea unaanza kumtengeneza mtoto, na ndio Qur'ani ilipokuwa inasema afala yatafakkarun, afala yatadabbarun, afala yaqilun. Hivi hawa kwa nini hawatafakari? Kwa nini hawana akili? Kwa nini hawafuati Yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu Waislamu, mada yangu ilikuwa tarbiyatu fil islami, malezi katika Uislamu, na mada hii nimeigawa katika nukta nne. Nukta ya kwanza, nini maana ya malezi? Tumesema malezi maana yake ni kwamba wasilatu litahsili maarifa, ni njia ya kufikisha maarifa. Nikasema malezi ni tofauti na kufuga. Mtu anayelea haishii kwenye kutoa huduma tu, bali anaingiza uwezo wa kufikiri, kutafakari na kujua yaliyokuwa sahihi. Tukasema malezi katika Uislamu yamegawanyika sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni malezi kumlea mtu kiimani. Kila mtu anatakiwa alelewe kiimani vizuri ili awe muumini mzuri. Mtu haibuki tu kuwa muumini. Miongoni mwa sababu za kuwa waumini wazuri ni malezi tuliyoyapata kwa wazee wetu. Jambo la pili tukasema kumlea mtoto kitabia. Tabia, ili mtu awe na tabia njema anatakiwa alelewe, na miongoni mwa tabia njema muhimu kabisa ni uaminifu na ukweli. Ili tuwe wa kweli, ili watoto wetu wawe wa kweli, sisi wenyewe lazima tujivishe vazi la kuwa wa kweli, kuwa waaminifu. Basi hapo tutaweza kuwalea watoto wetu vizuri. Lakini tabia nyingine ambayo tarbia nyingine, malezi mengine ni kumlea mtoto kiakili. Mtoto hakuna kitu chenye thamani kama mtoto. Mtoto hafanani na nyumba yako, mtoto hafanani na chochote ulicho nacho. Ukimlea mtoto vizuri, utakuja kuwa mtu mkubwa duniani wala akhira, kwa maana ya kwamba atabeba jina lako, atabeba heshima yako, atakuingiza peponi. Kwa sababu wewe angalia, mtu aliyehifadhi Qur'ani ana ruksa ya kuingiza watu 10 peponi. Sasa atakuacha wewe mzazi wake. Kwa hiyo kumlea mtoto kiakili ni kujikomboa sisi wenyewe. Ni familia ngapi zimeibuka baada ya wazazi wao, baada ya watoto wao kuwa watu wema? Kwa hiyo tukilea tumefanya jambo kubwa. Mwisho kabisa, kuwalea watoto wetu, kuwalea miili yao. Na miili kuna njia tatu kubwa. Jambo la kwanza, kuwapa chakula bora. Jambo la pili, kuwapa watoto mazoezi, kuwafundisha ili wawe wakakamavu, waweze kujitetea, waweze kujihami, waweze kufanya mambo wakiwa na nguvu. Lakini jambo la tatu muhimu ni kuhakikisha kwamba watoto wetu tunawalinda na watu wabaya. Dunia sasa hivi imeharibika, hatuwezi kupata kizazi chema. Tunaweza tukapata watoto na kila kitu, kama hatutakuwa makini tutajikuta tumeambulia mabua. Ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia nikatoa kwamba njia gani Uislamu umefundisha ili kupata kulea. Njia ya kwanza ni mlezi mwenyewe kujipamba na tabia nzuri. Njia ya pili, mlezi kuwa anajadiliana na watoto kwa kiasi cha akili zao. Njia ya tatu, kuwapa visa vilivyokuwa vizuri ambavyo ndani yake vina malezi mazuri. Njia ya nne, kuwapa vitisho watoto, kuwaonesha watu waliofeli kwa nini wamefeli na kuwaonesha watu waliofaulu kwa nini wamefaulu. Njia ya nne ni kuwapa, njia nyingine ni kuwapa mifano iliyokuwa hai ambayo inaingia akilini na akili inakubali. Miongoni mwa mifano tukatoa mfano, unaweza ukachukua nyanya mbovu ukaweka na nyanya nzima, alafu ukamwambia zifunike. Siku ya tatu ukaja ukamwambia mtoto, ebu funua zile nyanya. Itakapokuwa nyanya zote zimeoza, mwambie ni kwa nini hizi zimeoza. Atasema hii zimeoza kwa sababu ya ile nyanya moja. Najibu unamwambia kwamba kwa nini nyanya hizi nzima pamoja na wingi wake hazikuweza kuitengeneza hii mbovu. Mtoto akishafanya akielewa hivyo, utaweza kumlea kwa kumwambia kwamba na wewe usicheze na watu wabaya. Ndugu zangu Waislamu, jambo la mwisho ni mazingatio. Tujitahidi kwamba tunapotokea tukio lazima tuwaoneshe watoto kwamba kwenye hili kuna faida gani. Mathalan, umekuja naye mtoto hapa, unatakiwa umuulize baadaye, hivi hili lina maana gani? Atoe yeye kwa akili yake. Ukiona ametoa kwa kiwango cha chini, unamueleza maana yake halisi. Hapo tutakuwa tumefika, na unaenda kuamsha akili ya tafakuri kwa mtoto katika kila kipengele ambacho anakipitia katika maisha, atakuwa anatafakari. Baada ya kuyasema hayo, niwashukuruni sana kwa kunisikiliza. Wa ila huna kafal makal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.